Mimi bado naona ni kawaida sana kwa Dese Mukwala na Budo Mutale. Naona kabisa bado ni level za kawaida sana, ni level za kawaida sana, na ni waonye wanaomfananisha Dese Mukwala pamoja na Dube siku ya Jean Baleke. Hapana, bado Mukwala hajatuonyesha kile ambacho hicho nacho ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, tofauti na wale ambao wanaofananisha. Ni kuwakosea heshima Jean Baleke pamoja na Dube, yani kwamba leo namfananisha Mukwala na Dube, hapana. Kwa kitu gani? Kwa kitu gani ambacho amekifanya Mukwala nchi hii?
Wanasema hadi sasa Dube hana goli, Mukwala hana goli.
Hata kama leo nawaambia wana Simba wao wenyewe, Kibu Denis msimu uliopita alikuwa na goli moja tu. Kwa nini? Alikuwa ni mchezaji potential ndani ya kikosi cha Simba. Ana goli hili, lakini alikuwa ni potential ndani ya kikosi cha Simba, na wao aliwakosea, na wao yani tazama hicho kitu. Yani Kibu kawakosea Simba, afu Simba wamemsamehe. Kwa nini? Quality yake aliyokuwa nayo. Umeelewa vizuri? Quality yake aliyokuwa nayo ni kuwakosea heshima watu ambao wameshafanya vitu kabla ya Mukwala. Haiwezekani. Haiwezekani. Haya mambo ni ya kupigwa vita kabisa. Haiwezekani unasema kabisa eti Mukwala si nani eti kamzidi Dube, haiwezekani. Kwa kitu gani? Huyu Dube na magoli yake mengi kayafunga. Si ndio? Huyu kina Shamba leo kamefunga mpaka timu kutoka nchi Ujerumani, hata kama ni mechi ya kirafiki, huyo Mukwala kacheza wapi? National team tu hana namba huko. Si ndio? Huu ni utovu wa nidhamu mkubwa sana ambao nauona kwa upande wangu mimi.
Nondo Mwamnyeto na Kalamu wanamuita nani yule beki Chamou Karaboue. Yeah. Unaondoka na nani?
Naondoka na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwa nini?
Bakari Nondo Mwamnyeto nampa heshima yake kwa kile ambacho amekifanya ndani ya Young Africans. Chamou Karaboue sijamuona bado. Ndio kwanza na mechi si 8 9 bado ni mapema sana. Lazima nimpe nahodha El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto. Nitakuwa zimepungukiwa, sijaona, hajawa na current form bora Chamou Karaboue. Si ndio? Hajawa na current form bora sana, hapana. Lakini kwa heshima na taadhima ninampa Bakari Nondo Mwamnyeto. Yaani Bakari Nondo nimshushe chini, nimpe Chamou Karaboue, haiwezekani. Nitaonekana mtu ajabu, hiyo naikataa kwa asilimia kubwa. Lakini kitu kingine ni kwamba kwenye eneo la Shomari Kapombe ndani ya Simba halina mtu. Halina mtu. Moja kati ya kitu ambacho naweza kusema kimechangia kwa asilimia kubwa Simba kuishia robo finali ni kushindwa kupata watu sahihi kwenye eneo zima la kujilinda. Kwa maana gani? Upande wa Mohamed Hussein kumekosa challenge, upande wa Shomari Kapombe kumekosa challenge. Ninaona kabisa lazima walete watu wenye CV na class, aidha ya kuwazidi au ya kufanana, kwa sababu leo hii akicheza Kijili kila mmoja anashikilia kichwa, ndio yuko kajifunga juzi hapa. Unaelewa vizuri? Maana yake nini? Quality yake ni ndogo. Kapombe piki yake aliyokuwa nayo, si ndio? Kelvin Kijili hawezi kuifikia hata kidogo. Na sijajua nani kampeleka Simba Sports Club, au ndo masuala ya 10%, sielewi nani kamleta. Yaani mpaka dakika hii sielewi. Hakudeserve kwa Simba Sports Club.
Lakini kwa upande
Naona kabisa ni ngumu kwa Fiston Kalala Mayele kuweza kurejea tena nchini kama mshambuliaji ameweza kufanikiwa kuscore goli jumla assist pamoja na magoli 22 kwenye ligi ya kwanza barani Afrika, audi tena hapa ni ngumu. Yaani hilo ni ngumu kabisa, haiwezekani. Utamlipa nini she? Kwa sababu huku wenyewe alikuja kwa mkopo. Timu zilikuwa zinachangia kwenye kumlipa. Kwani Yanga alimuuza Mayele? Yanga hajamuuza Mayele. Yanga apata pesa ya shukrani kwa kumlea kwa naye kipindi kifupi, maisha mengine yameendelea.
tengeneza fomu yake
Basi unaelewa vizuri. Lakini kwamba amemuuza wao, hapana. Unaelewa ninachosema? Maana kuna kumchukua mtu kama yule, hujaenda kumlipa milioni 50 chini kabisa hapo. Milioni 50 kwa mwezi.
wanatoa wapi?
Ndio hapo sasa una vyanzo vya mapato. Milioni 50 unamlipa mchezaji sasa anaingiza nini? Umeona hilo balaa lingine? Wale Waarabu wana hela she. Na Fiston Kalala Mayele kitendo cha kuperform kwenye ligi ya Egypt sio kazi ndogo. Peleka kina Dube, peleka kina Baleke, peleka kina Ateba. So amerudi amekuja huku na namba alikuwa hawana huku. Lakini huku kwetu anatusumbua. Maana yake nini? Quality yao ni ndogo. She Mayele jambo lingine ujue. Unajua unapomzungumzia Fiston Kalala Mayele ni mtu mshambuliaji mwingine unajua. Hatari sana yule jamaa. Hatari sana. Hakuna mshambuliaji kama Mayele nchi. Mpaka dakika hii hakuna, sijamuona mimi. Fiston Kalala Mayele sijamuona nchi mpaka dakika hii. Wote wanaruka ruka tu lakini hamna mshambuliaji kama Fiston Kalala Mayele. Ninakuthibitisha huyu Mayele angekuwa Young Africans sasa hivi. Huyu angekuwa na goli hata 10 kwenye mechi 7 hizi. Fiston Kalala Mayele.
Waliopo hadi sasa hawana chochote.
Si unachokiona hiki kinabaleka ruka ruka tu magoli offside hivyo. Lakini Fiston Kalala Mayele angekwepo kwenye ligi sasa hivi. She kwenye mechi hizi 7 Kwa hii Yanga ambayo imepoteza pasi namna, imepoteza nafasi namna hii. Nafasi ambazo amezipoteza Yanga Africans msimu huu, anakuwa na goli 10, anakuwa top scorer msimu huu.
Bwana, shukrani chama cha Mjerumani.
Shukrani sana pia. Si mimi bado naona ni kawaida sana kwa Dese Mukwala na Budo Mutale. Naona kabisa bado ni level za kawaida sana, ni level za kawaida sana, na ni waonye wanaomfananisha Dese Mukwala pamoja na Dube siku ya Jean Baleke. Hapana, bado Mukwala hajatuonyesha kile ambacho alichokuwa nacho ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, tofauti na wale ambao wanaofananisha. Ni kuwakosea heshima Jean Baleke pamoja na Dube, yani kwamba leo namfananisha Mukwala na Dube. Hapana. Kwa kitu gani? Kwa kitu gani ambacho amekifanya Mukwala nchi hii?
Wanasema hadi sasa Dube hana goli, Mukwala hana goli.
Hata kama leo nawaambia wana Simba wao wenyewe, Kibu Denis msimu uliopita alikuwa na goli moja tu. Kwa nini alikuwa ni mchezaji potential ndani ya kikosi cha Simba? Ana goli hili, lakini alikuwa ni potential ndani ya kikosi cha Simba, na wao aliwakosea, na wao yani tazama hicho kitu. Yani Kibu kawakosea Simba, afu Simba wamemsamehe. Kwa nini? Quality yake aliyokuwa nayo. Umeelewa vizuri? Quality yake aliyokuwa nayo ni kuwakosea heshima watu ambao wameshafanya vitu kabla ya Mukwala. Haiwezekani. Haiwezekani. Haya mambo ni ya kupigwa vita kabisa. Haiwezekani unasema kabisa eti Mukwala si nani eti kamzidi Dube, haiwezekani. Kwa kitu gani? Huyu Dube na magoli yake mengi kayafunga. Si ndio? Huyu kina Shamba leo kamefunga mpaka timu kutoka nchi Ujerumani, hata kama ni mechi ya kirafiki, huyo Mukwala kacheza wapi? National team tu hana namba huko. Si ndio? Huu ni utovu wa nidhamu mkubwa sana ambao nauona kwa upande wangu mimi.
Nondo Mwamnyeto na Kalamu wanamwita nani yule beki Chamou Karaboue. Yeah. Unaondoka na nani?
Naondoka na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwa nini?
Bakari Nondo Mwamnyeto nampa heshima yake kwa kile ambacho amekifanya ndani ya Young Africans. Chamou Karaboue sijamuona bado. Ndio kwanza na mechi si 8 9 bado ni mapema sana. Lazima nimpe nahodha El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto. Nitakuwa zimepungukiwa, sijaona, hajaona current form bora Chamou Karaboue. Si ndio? Hajaona current form bora sana, hapana. Lakini kwa heshima na taadhima ninampa Bakari Nondo Mwamnyeto. Yaani Bakari Nondo nimshushe chini, nimpe Chamou Karaboue, haiwezekani. Nitaonekana mtu ajabu, hiyo naikataa kwa asilimia kubwa. Lakini kitu kingine ni kwamba kwenye eneo la Shomari Kapombe ndani ya Simba halina mtu. Halina mtu. Moja kati ya kitu ambacho naweza kusema kimechangia kwa asilimia kubwa Simba kuishia robo finali ni kushindwa kupata watu sahihi kwenye eneo zima la kujilinda. Kwa maana gani? Upande wa Mohamed Hussein kumekosa challenge, upande wa Shomari Kapombe kumekosa challenge. Ninaona kabisa lazima walete watu wenye CV na class, either ya kuwazidi au ya kufanana, kwa sababu leo hii akicheza Kijili kila mmoja anashikilia kichwa, ndio yuko kajifunga juzi hapa. Unaelewa vizuri? Maana yake nini? Quality yake ni ndogo. Kapombe piki yake aliyokuwa nayo, si ndio? Kevin Kijili hawezi kuifikia hata kidogo. Na sijajua nani kampeleka Simba Sports Club, au ndo masuala ya 10%, sielewi nani kamleta. Yaani mpaka dakika hii sielewi. Hakudeserve kwa Simba Sports Club.